Ni katibu wa CCM wilaya ya Mufindi, naye anaimba tena, huyu anaimba gospel. Kwa hiyo changamoto za wasanii ninazungumza hivi, Mheshimiwa Waziri, ili unielewe kwamba wasanii wana changamoto nyingi sana. Wengine wamekuja kwa miguu hapa, uongo ndugu zangu? Haya, asante sana, Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Wizara ya Sanaa, Burudani na Michezo. Asante.
Ndugu zangu hamjambo. Ndugu zangu, mimi nisiwe na maneno mengi, waziri wangu yuko hapa. Tunapozungumzia Wizara ya Michezo, basi waziri mwenyewe mwenye dhamana yuko hapa leo. Hawa mawaziri zamani walizoea kule bungeni, nasikia Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukishiriki kufanya mazoezi, lakini hajawahi kushiriki. Ukiangalia usimwambia akimbia hata kama kilomita moja tu anashindwa. Jamani, uongo? Nilikuwa ninacheka hapa Bashungwa wakati tunakimbia. Hivi tumekimbia kilomita ngapi? Kilomita 9. Sasa huyu mwenzetu akipiga hatua moja, mimi ninapiga 4. Jamani, si mrefu? Haya ndugu zangu, kwanza niwapongeze sana. Nikupongeze pia Mheshimiwa Waziri Bashungwa kwa kushiriki jogging, si ndio ndugu zangu, kwa Kisukuma? Ndio, lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge Mrisho Gambo. Safi kabisa, kumbe uko vizuri. Nikajua na wewe mwenzangu na mimi. Lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa DC na kukupongeza kwa kuendesha zoezi hili la mazoezi kila Jumamosi. Lakini leo tumefanya Jumapili kwa heshima pia ya waziri, si ndio ndugu zangu? Lakini pia hapa natarajia waziri atasema kitu, kwa sababu kizuri ule na nduguzo, si ndio ndugu zangu? Ili kusudi hata mikoa mingine waige mfano wa hii wilaya ya Arusha, si ndio ndugu zangu? Waziri Bashungwa oye! Aseme neno, si ndio ndugu zangu? Pia niwashukuru sana Asas Group kwa udhamini wa haya matisheti, lakini pia nimeona kuna maziwa pale. Kwa hiyo tukitoka hapa tunajiburezi na maziwa hapa hapa, si ndio ndugu zangu? Asante sana. Lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Nimeona hapa Radio Safina, nimewaona pia TBC, wapo hapa nini wengine, Kaje TV, Star TV, Miradi Hayo na wengine wengi. Tunawashukuru sana ndugu zangu, endeleeni kupasha habari kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asante sana.